Klabu ya Simba Sports imeandika historia mpya katika sekta ya michezo hapa nchini Tanzania, na hiyo ni mara baada ya kusaini mkataba wa udhamini wa miaka 3 na kampuni ya Betway inayojihusisha na masuala mazima ya ubashiri wa matokeo ya michezo. Mkataba huo wenye thamani ya shilingi bilioni 20 umesainiwa rasmi Jumanne hii ya Julai 29 huko jijini Dar es Salaam, na unatarajiwa kuleta mageuzi makubwa si tu kwa klabu hiyo bali pia kwa soka la Tanzania kwa ujumla. Kupitia mkataba huu, Betway sasa itakuwa mdhamini mkuu wa Simba Sports Club, nafasi ambayo awali ilikuwa ikishikiliwa na kampuni nyingine ya MBet na kabla ya kuvunjwa kwa mkataba wao. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mtendaji mkuu wa Simba Zubeda Sakuru, udhamini huu umebeba matarajio makubwa ya maendeleo ya klabu hiyo na unatoa mwanga mpya wa mafanikio. Sakuru alisisitiza kuwa mkataba ambao wameingia unakwenda kuleta mapinduzi kwenye mchezo wa soka hapa Tanzania, na sio tu ndani ya Tanzania bali hata katika lile anga la kimataifa. Kwa upande wa Betway, hatua hii pia ni sehemu ya mpango wao wa kuwekeza katika michezo barani Afrika kwa kushirikiana na vilabu vikubwa vyenye misingi imara ya kiuongozi na mafanikio. Mkuu wa udhamini wa Betway Africa Jason Shelder alieleza kuwa ushirikiano huo unalenga kufaidisha pande zote mbili kwa kuimarisha soka kitaaluma na kibiashara. Hivyo mkataba huu mpya wa udhamini kati ya Simba na Betway unafungua ukurasa mpya wa uwekezaji mkubwa katika soka la Tanzania. Unatarajiwa kusaidia kuboresha miundombinu, maendeleo ya wachezaji, uendeshaji wa vilabu kwa weledi. Unatarajiwa kuboresha miundombinu, maendeleo ya wachezaji, uendeshaji wa klabu kwa weledi zaidi, pamoja na kuinua hadhi ya ligi kuu ya Tanzania bara kimataifa. Simba kwa sasa inajiweka kwenye nafasi nzuri ya kufikia dhamira yake ya kuwa klabu bora zaidi barani Afrika, sio tu kwa maneno bali pia hata kwa vitendo na mikataba madhubuti kama mikataba ambayo imeanza kuingia hivi sasa. Sasa hawa Betway wameweza kudhamini baadhi ya vilabu kadhaa ambavyo vipo huko duniani, sio tu hapa Tanzania, vipo huko duniani. Kwa hiyo kuna vilabu kadhaa vikubwa ambavyo tayari vimeweza kudhaminiwa na Betway ambavyo sio Simba kwamba ndo anakuwa klabu ya kwanza kudhaminiwa na Betway, lakini vipo pia vilabu vingine ambavyo vimedhaminiwa na Betway, ambavyo katika vilabu hivyo bwana, ipo timu ya West Ham ambayo ina makazi yake pale nchini Uingereza katika jiji la London, ambayo hawa West Ham walikuwa wamedhaminiwa na Betway tangu mwaka 2015, licha ya kuwa sasa hivi wameweza kuachana kidogo, lakini pia Atletico Madrid wamewahi kudhaminiwa na hawa Betway, lakini pia Werder Bremen ya kule Ujerumani, Levante ya pale Spain, Deportivo Alaves ya pale Spain, Mamelodi Sundowns ya pale South Africa. Kwa hiyo kuna timu nyingi sana ikiwepo pia hata Ashanti Gold ya pale nchini Ghana. Kwa hiyo zipo timu nyingi ambazo zimewahi kudhaminiwa na mdhamini huyu. Kwa hiyo huenda tukaona mambo makubwa kwa upande wa klabu ya Simba. Kwa hiyo tuwape tukongore na tuweze kusubiri ni yapi yatajiri.